Hello guys, na siku nyingine tena kumekucha na jua kama mnavyoliona, asubuhi kunakuwa na baridi sana, ndio maana mnaona ukungu kwenye madirisha, lakini jua limetoka. Tunashukuru Mungu. Saa hizi baridi Njombe imepungua kidogo. Kwa hiyo asubuhi kunaamka, saa nyingine inadondoka na barafu kidogo, lakini jua linatoka. Kwa hiyo asubuhi nikaanza na mlo wangu, najaribu kupunguza uzito. Kwa hiyo nilikunywa maji, nikala ndizi, zilikuwa mbili, na hili tunaliita tope tope au wengine wanaliita stafeli nadhani. Kwa hiyo nilikula hivyo kwa mlo wangu wa asubuhi, nikaanza siku yangu. Tulienda kutembelea bustani za maua ya maua, ipo hapa hapa Njombe. Tukanunua na maua machache na makopo machache ya kupandia.
Unatangaza jamani maua.
Kama mnavyoiona ni bustani nzuri kwa kweli kwa hapa Njombe. Njombe haina bustani nyingi sana. Kwa hiyo hii ni moja ya nzuri zilizopo. Kwa hiyo tulinunua maua mbalimbali kama mnavyoyaona, maua ni mazuri jamani.
Wala siweki ya kwangu jamani, si unatangaza maua.
Kwa kwetu huku hii ni bustani nzuri. Mimi na mama tunapenda maua, kwa hiyo tulienda katika bustani hii tukanunua maua machache, mengine tutanunua hapo baadaye. Tunapenda sana maua. Nikarudi nyumbani. Hivi ni viatu ambavyo tulinunua pia mjini. Mimi nilinunua hivyo vya pinki na vyeusi. Hivyo vya pinki vipo comfortable sana, ndio maana nilivichagua hata kama hiyo rangi haiendani na rangi nyingi.
Eh, eh.
Na hivi vyeusi ni kwa ajili ya kushindia, ni vizuri. Kwa hiyo tukarudi nyumbani. Ilinibidi niandae keki kwa vile nilikuwa nasafiri kuelekea Dar, kwa hiyo ilibidi niandae keki za wiki hii ambapo nitakuwa sipo kwa ajili ya wateja wangu. Kwa hiyo hapo ndo nipo naandaa hizo keki. Hiyo ni mixer yangu kubwa, na mixer tatu ndogo mbili na hii kubwa moja, ni ya lita 30. Kwa hiyo mnaona inasaga hapo. Huo ndo uji nimeshaweka na unga kama mnavyoona ulivyo cream. Hapo ndo keki itatoka vizuri. Uji wetu saizi upo tayari kama mnavyoona. Kwa hiyo nitaenda kuweka kwenye makopo, afu nitaenda kuzipika keki. Unaona uji jinsi ulivyo creamy. Uji wa keki ukiwa mzuri na keki zako zinatoka vizuri. Hizi ndo keki nimeshazipika. Nilipika cake cupcakes, bandit cakes hizo ambazo zina vitobo katikati. Nilipika maumbo mbalimbali. Hizo cupcakes kama mnavyoziona, hizo za mviringo, hizi bandit cake zenye vitobo katikati, hizi kama zina shape ya almasi, za pembe nne zinazoitwaga vipande nadhani. Kwa hiyo nilipika maumbo mbalimbali kama mnavyoziona, na nilizipika nyingi kwa sababu inabidi wiki ambayo sitakuwepo wateja waendelee kupata keki. Kwa hiyo kama mnavyoziona keki ni nzuri. Hizo zote nilizipika maumbo mbalimbali. Ukiwa una mpishi wa keki inabidi ununue maumbo mbalimbali. Hii imekaa kama ua la alizeti. Hizo huwa nazikata mara mbili, alafu nazifunga naziuza. Hizi ndogo ndogo ndo za kila siku tunazouza 500 500. Hizo sikupika mimi, alipika dadangu wa kazi. Niliandaa uji mwingine kwenye mixer zangu ndogo kwa ajili ya keki ninazompelekea mdogo wangu yupo Dar es Salaam kwa ajili ya zawadi. Asanteni guys kwa kunisikiliza, naomba mlike, mshare na kusubscribe. Nitaendelea katika video itayofuata. Hizi ni baadhi ya idea za kupack cakes ambazo nimeziona Pinterest, nikazisave kwa sababu zimependeza na bidhaa zinavutia. Yaani wamezipaki vizuri na bidhaa zao zinavutia. Kwa hiyo msome maeneo mbalimbali. Bye.